Lakini bado kuna sharti la pili mnatakiwa mlifanye.
Sharti gani hilo mganga?
Paka shume, paka shume. Hem, kuwa makini bwana.
Mganga. Ndio nini hiki?
Mnatakiwa mle, ukila kimoja ndiyo maisha yako ya kuwa tajiri, na usipokula utakaa miezi 6 tu duniani na utajiri wako.
Nimeshakula tano mganga.
Takufa mapema aka. Wewe uko makini na unachokitafuta, kama uwezi tutakuacha. Sasa sharti la pili, sharti la pili inabidi mkazikwe wazima wazima. Humo kwenye mabegi yenu ndo kuna ramani ya utajiri wenu. Huko mbele mtakutana na mto, mlima na msitu, na huko msituni mtakutana na bibi atakayewapa maelekezo.
Mganga, subiri. Kwa namna njia nyingine mganga?
Wewe usitaki kuniletea utani, mimi sichezi hapa tena, tusichoshane. Wewe unataka utajiri wa njia fupi, umeshindwa kutafuta mtoto wangu. Kijana, fanya kazi yako.
Tutaonana tena. Tutaonana.
Ha. Na wewe fanya haraka nisije nikakuunganisha humo. Mbona kama unawarumia chapa.
Sawa.
Niko hapa chini. Inukeni. Karibuni kwenye bonde la mauti. Lenye safari ya mafanikio. Haraka haraka haina baraka, ila penye mafanikio panahitaji haraka.
KUMIGAMBA, huyu naye na maneno ya mvumbi KUMIGAMBA. Utaweza kweli?
Utajiri bana, nifuateni.
Twende, twende, twende.
Subirini hapa hapa.
Vipi, wako salama?
Wako katika mikono salama.
Mungu wangu. Hivi binadamu wana shida gani? Wametoka huko kote kisa kuja kutafuta utajiri.
Usinikalie. Unanikalia unioni?
Sasa waache wakosee masharti, wataijua kuzimu ndogo. Wameshaharibu huko.
Niliwaambia nini? Msipige kelele yoyote huko. Hamruhusiwi kupiga kelele kabisa huko, wala kugusa chochote, la sivyo mnaiona njia hapa. Hii njia kuna bibi mtamkuta mbele kule. Huyo bibi ndio mafanikio yenu. Sawa?
Sawa.
Haya, nendeni.
Bwawa ndo hili. Na mlima huu ndio ule pale.
Ni sehemu sahihi.
Ndo hapa hapa.
Na msitu pia ndio huu ambao tumekwisha kupita.
Msitu ni hapa. Sasa bibi atakuwa wapi?
Na kama tutamkosa bibi, itakuwa ni kazi bure, na tumezunguka umbali mrefu sana.